Safi, mzima, mzima.
Unatoka wapi?
Nimetoka kuchukua sanda.
Wapi?
Hapo kwa mzee fulani tu hivi.
Mbona sanda yenyewe imechakaa?
Yule kasha kufa, hana thamani tena.
Hana thamani? Kwa nini tunafanya hivi? Kwa nini mnamfanyia hivi? Sawa, duniani hana thamani, ila mbele Mwenyezi Mungu ana thamani. Unaweza ukajua design gani huyu mtu. Kwa nini mnafanya hivi? Angekuwa hai asingekubali afanywe kitu kama hiki. Kwa nini? Sanda chafu imechakaa. Kwa nini mna ukatili wa juu namna hii? Kwa nini? Inauma sana. Na pia hata mimi kwa roho hainipendezi. Sawa, chukua upande wa pili. Ungekuwa wewe unavesha sanda kama hii chafu namna hii, ungekubali? Ungeridhika? Ungekubali? Kweli binadamu hana thamani. Kwa nini sasa mnafanya hivi vijana? Sasa sikiliza. Shika hii, kamnunulie sanda. Kimbia! Kimbia! Ama kweli ukifa huna thamani. Jamani, hivi kweli hivi. Hii jamaa tunafanya hivi. Kwa nini tuna ukatili? Hata mwenyewe marehemu ukimfunika hii, anaweza hata kapiga hata tafia. Si vingine. Hivi sio vizuri. Tunafanya namna hii. Sikilizeni ndugu zangu. Tufanye juu chini. Kabla bado hatujafa, tujinunulie haya mavazi ya sanda, muhimu sana. Siku ukifa una thamani. Unaveshwa namna hii, hii tambara kabisa hili. Unaveshwa namna hii. Kweli. Kwa jina naitwa Ostadhi Shadhili Abasi Mwaza Kifo. Napenda wema sana. Na pia tufanye ibada, tuwe watu wema. Lengo ni kwamba tunakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tuipate pepo yake. Hii dhambi kabisa hii.